Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu, tukiwa katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu pambe kabisa inayokwenda kwa jina la Siri yangu nina jinsia mbili zinanitesa. Basi kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nikusihi mpenzi mtazamaji kuendelea kusubscribe channel yetu na tutaendelea pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyopita. Hatimaye nilifikishwa mahabusu maeneo ya Oysterbay, nikapewa nafasi ya kupiga simu kwa ndugu zangu ili kuweza kuwapatia taarifa angalau nipate wakili, na lakini pia nilimpatia askari polisi mmoja pesa na nikamwomba nisaidie kutafuta wakili mzuri kabisa, huku nikimwahidi kumpatia pesa nyingi zaidi kama angenitafutia wakili ambaye angeweza kunichomoa ndani ya msala huo. Wakati huo bado sijafahamu ambaye alikuwa akafungua kesi hiyo na ushahidi wa kesi hiyo alikuwa ni nani. Kweli niliweza kufanikiwa na kuwasiliana na mjomba wangu ambaye alikuwa jijini Arusha, lakini kumbe tayari walikuwa njiani wakija Dar es Salaam baada ya kuona taarifa za mimi kukamatwa katika vyombo vya habari. Nilijikuta naogopa mno baada ya kugundua kwamba taarifa zangu mpaka kwenye vyombo vya habari tayari zilikuwa zimeshafika huko. Lakini ilinibidi tu nijipe moyo kuweza kusubiria kuona hatima ya maisha yangu itakuwaje. Huku nikiomba Mungu anisaidie nisije nikapatwa na hali ya hisia za kiume, make mara nyingi ninapokuwa nakumbwa na hali hiyo, basi nilikuwa najikuta katika wakati mgumu kweli kweli kutokana na maumivu makali ambayo huyahisi katika mishipa yangu. Nilihisi huenda ningepata shida zaidi kwa sababu hata uwezo wa kujihudumia mimi mwenyewe nisingekuwa nao. Mungu nisaidie kwa kweli. Maisha haya mimi mpaka lini sasa? Maisha ambayo sina raha wala amani. Sijui hata naishi na yataisha lini. Hatima yangu hapa Tanzania itaishia wapi? Nani atakuwa nyuma ya jambo hili? Nilikuwa nazungumza na moyo wangu nikimwomba Mungu wangu ili aweze kunisaidia. Hatimaye kiza kiliingia na asubuhi yake kulipokucha, kabla hata ya kukutana na ndugu zangu, basi nilichukuliwa kwa ajili ya kupelekwa mahakamani na kwa ajili pia ya kuhukumiwa sasa. Wakati huo sijui ambaye anahusika kunishtaki mimi, wala sijajua kama nitampata wakili ambaye angeweza basi kunitetea mimi. Hakika nilikuwa katika wakati mgumu kweli kweli, hatima yangu mimi nilikuwa sijui nitaishia wapi. Mbele ya mahakama yenye watu wengi na wazee wa baraza, hatimaye mashitaka yalisomwa juu yangu. Irene, unashitakiwa na ndugu wa marehemu Stephen Kelvin ambaye alipoteza maisha yake tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka jana. Mhusika wa kukatisha maisha Stephen Kelvin umeonekana ukiwa ni wewe kupitia ushahidi ulioko katika mikono ya ushahidi wa ndugu Samson Sebastian. Vilevile unashtakiwa kuondoka nchini kisha kukimbilia nje ya nchi baada ya kusababisha uhalifu hapa nchini. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mashtaka haya? Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakati nikiwa bado sijafahamu mhusika ambaye yuko na ushahidi wa video ambayo ilionyesha mimi kuhusika na mauaji hayo, nilijikuta tu nimenyamaza kimya, sina hata chochote cha kusema. Kimya kikiwa kimetanda ndani ya mahakama, nasubiriwa mimi tu kuweza kusema. Ghafla hata sijui alitokea wapi. Nilimuona kijana ambaye mwili wake ulikuwa kajichora tattoo za kihuni na muonekano wake alionekana akiwa ni muhuni kweli kweli. Siku hiyo alionekana akiwa amevalia mavazi safi ya heshima. Alizama ndani ya mahakama akiwa kakamatia kibegi chake kidogo. Nilivyomuona nikajua kumbe yeye ndiye ambaye atakuwa anahusika na mchezo yote hii. Niliamini inawezekana yeye ndiye ambaye kanifungulia mashtaka mimi pengine. Kumbe ni Brighton. Kumbe ni yule kijana wa kihuni kanitendea hivi. Kwa nini sasa kanifanyia hivi? Lakini na amepataje hiyo video huku siku ile niliubeba mwili wa marehemu mimi mwenyewe wala hakuwepo. Hakuwepo yeye wala yeyote ambaye alionekana. Ilikuwaje mpaka kunichukua video? Na mbona alitaka pesa nikampatia? Lakini imekuwaje mambo haya? Huku siku ile ya tukio Brighton nilimwacha amekamatwa. Sasa zile pesa nilimtumia nani? Yaani nilijikuta na kuwa na maswali mengi kwelikweli kichwani mwangu bila hata ya majibu.
Wakati huo taratibu, Brighton alizama ndani ya mahakama, akasalimia kwa heshima kabisa tena kisomi, kisha akasema kitu ambacho kilinishangaza sana mimi. Vile vile mahakama nzima iliweza kushangazwa. Mheshimiwa Hakimu, jina langu naitwa Mr. Brighton, wakili wa kujitegemea ambaye nimesajiliwa na serikali. Ofisi zangu ziko Magomeni jijini Dar es Salaam. Nimekuja hapa kusimama kwa ajili ya Irene ambaye anatuhumiwa kuhusika na mauaji. Mheshimiwa Hakimu, hii kesi haina sababu ya kuchukua muda mrefu sana, ingawa ni kesi ngumu ya mauaji, lakini mimi katika mkono wangu ninao ushahidi vile vile ambao unathibitisha kwamba mtuhumiwa Irene sio mhusika. Sio mhusika sahihi wa mauaji haya kabisa, wala ahusiki hata kidogo. Mbali na ushahidi niliokuwa nao mimi, vile vile wapo watu watatu watafika muda sio mrefu ambao vile vile watakuja kuthibitisha kwamba Irene sio mhusika. Bwana bwana, mimi mwenyewe binafsi nilichoka. Nilihisi kabisa pengine yule mkaka Brighton anataka kunienjoy, lakini mahakama nzima ilibaki kimya kwa mshangao wa hali ya juu baada ya Brighton kusema hivyo. Hakimu akaanza kusema, unawezaje kuthibitisha hilo? Na mimi hapa katika mkono wangu tayari niko na video ambayo inaonyesha mtuhumiwa kuhusika na mauaji ya mwili wa marehemu kisha kwenda kuzika mwili wake makaburini. Brighton akajibu kwa kusema, Mheshimiwa Hakimu, ningeomba kuuliza swali upande wa washitaki. Yaani kabla sijaenda mbele zaidi naomba niulize swali. Hakimu akamwambia sawa, endelea. Brighton akaendelea kuuliza, wakili, upande wa mashitaka, unaweza kunithibitishia vipi kwamba mtuhumiwa Irene ni mhusika kweli wa mauaji hayo? Wakili akajibu, mtuhumiwa Irene ni kweli ndiye mhusika halisi kabisa, na kitu ambacho anajaribu kukifanya hapa ni kwenda kinyume na sheria, kuitaka kuipindisha sheria. Kwanza kabisa, vigezo vya kiwakili huna kwa sababu umesimama mbele ya mahakama hii tukufu bila kula kiapo. Inawezekana kabisa hata shule uliosomea sio sahihi, pengine vyeti vyako navyo ni feki. Brighton akajibu, Mheshimiwa Hakimu, kweli kabisa nimesimama mbele ya mahakama hii tukufu bila kula kiapo. Nahitaji msamaha wako, na yote hiyo ni kwa sababu nimechelewa sana kufika hapa. Lakini huyu wakili upande wa mashtaka naona kabisa hana pointi ya msingi ya kuongea. Mimi hapa nimekuja kamili, vyeti vyangu vyote hivi hapa na vibali ninavyo. Baada ya kesi hii nitamfungulia wakili huyu kesi ya kunituhumu pasipo ushahidi, kesi ya kunidharau mbele ya mahakama tukufu. Na hii sio kumaanisha kwamba kanidharau mimi peke yangu, bali kakidharau mpaka chuo nilichosomea mimi ambacho ni chuo cha sheria, tena chuo cha kiserikali. Mheshimiwa Hakimu, wacha nilete pointi ya msingi, hakuna sababu ya kufanya mambo kuwa mengi. Nahitaji tuone huo ushahidi wenye kumtuhumu binti Irene kwamba ni mhusika wa mauaji hayo. Kabla sijaenda mbali zaidi, mpenzi mtazamaji, na kusihi endelea kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi zetu zote katika channel yetu hii. Tuendelee. Wakili akaendelea kwa kusema, Mheshimiwa Hakimu, kabla ya ushahidi, wacha kwanza nimlete mtu ambaye alishuhudia na kuchukua tukio zima. Baada ya wakili ambaye alisimama upande wa kunishitaki mimi kusema hivyo, alifikishwa kijana mmoja mbele ya mahakama. Kijana huyo alionekana ni mtanashati sana na sura yake ilikuwa ngeni kabisa machoni mwangu. Mimi nilivyomuona tu nikajua kabisa nishakwisha Irene mimi mbele ya mahakama hii tukufu na kula kiapo cha kusema ukweli mtupu kupitia kitabu hiki kitakatifu. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Baada ya kula kiapo hiko, huyo alisema hivyo alikuwa majira ya usiku. Baada ya kusema hayo, kaka huyo alianza kueleza. Majira ya usiku mimi nilikuwa na shuti zangu video. Hapo ndipo nilipofanikiwa kuona huyo Irene akitoka na mwili akiwa anauburuza. Nikaamua kuchukua tukio hilo zima na ndilo ambalo linaonekana katika video hiyo. Lakini vile vile wapo wenzangu watatu ambao nilikuwa na shuti nao video ambao vile vile ni kama ushahidi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kusema hayo, Brighton alisimama kisha kuomba kuongea. Mheshimiwa Hakimu, napenda kumuuliza swali moja huyu shahidi ambaye alichukua video hii. Kijana, umesema wewe usiku huo ulikuwa unashuti video kisha ukajikuta unashuhudia tukio la binti kuburuza mwili wa mhusika. Lakini sasa swali langu La kujiuliza ni kwamba tukio lilitendeka usiku na maeneo ambapo mtuhumiwa alikuwa anaishi hakuna mazingira yoyote ya location ya kushuti video. Wewe unawezaje kusema ulienda pale kushuti video ili hali hakuna barabara wala bustani wala chochote zaidi ya makazi ya watu pale? Usiku huo ulienda kufanya kitu gani katika makazi ya watu kama sio kwamba kuna mchezo mnatuchezea hapa mahakamani? Wakili: Mheshimiwa hakimu, unamtizama anataka kumtishia ushahidi. Anajaribu kumtishia shahidi ili kumfanya aweze kushindwa kusema kitu, sio? Huyo alikuwa ni wakili upande wa mshtaki akimuuliza hakimu. Basi Brighton na yeye akazungumza kwa kusema, sio kwamba namtishia, mimi hapa nimemuuliza swali langu. Nahitaji majibu na wewe inabidi uzungumze kwa pointi, sio unaongea tu. Au ndo kusema na wewe elimu yako haiko sawa? Brighton alionekana anazungumza kwa kujiamini kweli kweli, wala hakuwa hata na wasiwasi. Kiasi kwamba mpaka mimi nikawa nashangaa kabisa. Ukizingatia ni kweli kwamba nilikuwa nimehusika na mauaji ingawa nilifanya hivyo bila kukusudia. Hatimaye yule shahidi alibakia kujingatangata tu, maelezo anayotoa yakawa anajichanganya. Mheshimiwa hakimu, nina mashaka na huyu jamaa. Tuwekee hiyo video yake ili tuweze kuitazama na tuone huo ushahidi wake. Kisha tutaendelea. Mimi ninao ushahidi ambao unamuonesha mhusika halisi wa mauaji na hayuko mbali, yuko hapa hapa ndani ya mahakama hii. Maneno ya Brighton yalifanya watu kunong'ona baada ya kusema kwamba mhusika wa mauaji hayuko mbali na yuko mule ndani ya mahakama, akitetea kwamba sio mhusika halisi mimi. Video ilibidi kuwekwa sasa ili kuweza kuonesha ushahidi kwamba kweli mimi ndiye mhusika. Hakimu baada ya kuplay video ile, kila mmoja aliamini kwamba ilienda kunionyesha mimi kuhusika na tukio hilo. Cha kushangaza ni kwamba video hiyo ilionyesha watu wakifanya mapenzi, tena wanawake watupu, yani wanawake wakiwa wanafanya mapenzi mbele ya mahakama. Vicheko na taharuki vilitanda, hakimu akafoka kwa hasira. Upumbavu gani huu mbele ya mahakama tukufu mnaleta? Akamatwe mara moja mhusika ambaye amefanikisha ushahidi huu, ameufikisha ushahidi huu mbele ya mikono yangu. Bwana bwana, ngoma ilibadilika pale pale. Wakili ambaye alikuwa anasimamia upande wa mashitaka alikamatwa yeye pamoja na shahidi wake kwa sababu ya kumpatia hakimu ushahidi wa picha chafu. Hapana, imebadilishwa. Nimebadilishiwa video, video imebadilishwa, sio hii, sio haki kabisa. Shahidi alibaki kupiga kelele huku wakati huo akiwa tayari katika mikono ya askari waliokuwa mahakamani hapo. Lakini Brighton akiwa hana haraka alisema, Mheshimiwa hakimu, nilishakwambia kwamba hakuna lolote hapo. Sasa kabla ya kuwatoa mahakamani, acha nioneshe mhusika halisi na ushahidi ninao. Na ushahidi nilionao mimi ni wa video pamoja na mashahidi wengine ambao wapo watu yani. Washahidi hao wapo kuthibitisha kwamba Irene hana hatia yoyote wala ahusike na chochote. Badala yake nitamtaja mhusika. Wakili ambaye alisema mimi sina akili, nataka nimuoneshe kwamba mimi ninazo akili timamu kabisa kuzidi hata yeye. Hii hapa ni video ambayo inaonyesha muuaji halisi na mhusika halisi kabisa. Kabla ya kuweka video hiyo, nahitaji kumleta shahidi mmoja ambaye ni rafiki kipenzi wa huyo aliyetuletea ushahidi wa kishenzi hapa. Bado niliendelea kutizama nisielewe picha ambayo ilikuwa inachezeka, kwa sababu ni kweli mhusika nilikuwa ni mimi, lakini nikawa nashangazwa sana kuona naondolewa katika kesi hiyo nzito tena na kaka ambaye hata sikuwahi kumfikiria kwamba angeliweza kuwa msaada mkubwa kwa kiasi kile. Kwa hiyo kwangu mimi shahidi alifika akala kiapo kisha akasema, kweli huyo dada sio mhusika. Mhusika ni yule pale rafiki yangu ambaye tayari mumeshamkamata, lakini alitumwa kufanya hivyo na kampuni ambayo marehemu alikuwa anafanyia kazi. Marehemu alikuwa akidai pesa zake nyingi sana katika kampuni hiyo, hivyo kampuni iliona kama watamlipa pesa zake zote basi wangeliweza kushuka sana kiuchumi. Hapo ndipo ambapo walipoamua kupanga mpango wa kuweza kumaliza maisha yake bila wao kuhusika moja kwa moja. Kwa hivyo waliweza kumlipa kiasi cha pesa huyo rafiki yangu kwa sababu walikuwa wanaelewa na marehemu. Alimtembelea katika makazi yake aliyokuwa anaishi kwa lengo la kumsalimia, lakini ujio wake ilikuwa ni sehemu ya kupoteza maisha yake kwa kumpatia sumu iliyokuwa imechanganywa na kinywaji. Marehemu alikunywa kinywaji chenye sumu bila yeye mwenyewe kutambua kwamba kinywaji alichotumia ndani yake kilikuwa kina sumu. Kwa hivyo Aliweza kupoteza maisha yake baada ya masaa 3. Hivyo, wakati Irene anaingia ndani ya chumba cha marehemu tayari alikuwa ameshakunywa sumu. Hatimaye baada ya muda kufika ile sumu ilipelekea kupoteza maisha yake. Lakini Irene kwa kuwa yeye ndiye alikuwa naye ndani ya chumba, kesi nzima ikawa imemwangukia yeye. Vile vile ilikuwa imepangwa kuwa hivyo, na huyo jamaa ambaye amekamatwa ndiye aliyefanya yote hayo na hata kurekodi. Alikuwa anafanya hivyo makusudi kabisa ili kuweza kukamilisha zoezi lake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mhusika wa mauaji sio Irene bali ni huyo shahidi alidai ana video ya ushahidi. Bwana bwana, kiukweli nilijikuta mpaka na shangaa mimi mwenyewe. Kumbe kabla ya mimi kukutana na Jike Dume mpaka kupoteza maisha mikononi mwangu, Jike Dume alikuwa ameshapewa sumu kabla. Hatimaye Brighton alitoa ushahidi wa picha ambao zilikuwa zinaonyesha tukio ambavyo lilitokea. Mbele ya mahakama kweli ikafahamika na niliachiliwa huru, na tangu siku hiyo wahusika walikamatwa kisha kupelekwa gerezani kabisa. Sikuamini macho yangu. Nilimfuata Brighton nikamkumbatia. Kijana ambaye mimi nilimchukulia kama muhuni kweli kweli, lakini yeye akageuka kusimama kama wakili wangu ambaye amenitetea na kunitoa mimi katika matatizo makubwa kweli kweli. Kwa nini umejitolea kufanya hivi? Ulijuaje kama mimi nimekamatwa na ulijuaje kuhusiana na mauaji? Ili hali hakuna hata siku moja nimewahi kukushirikisha. Nilimuuliza swali hilo pale pale mahakamani, lakini kwa kumnong'oneza sikioni mwake wakati nikiwa nimemkumbatia. Nafanya hivi kwa sababu mimi nakupenda wewe. Nakupenda kwa sababu umefanana na mama yangu kipenzi. Macho yako kama ya marehemu mama yangu. Hata kama uliondoka, lakini niliamini siku moja ungeweza kurejea tena. Na niliamini kama utarejea, basi haya yote yangeliweza kutokea. Lakini muda sio mrefu utafahamu zaidi mimi nilijuaje. Unaweza kuondoka, tutakutana kwa wakati mwingine. Alinipatia mawasiliano yake ya simu, ikabidi kuelekea alipokuwa mjomba ili wanichukue kwa ajili ya kuondoka zangu kuelekea Arusha kwanza kwa ajili ya kupumzika. Wakati nilipokuwa zangu naelekea kuingia ndani ya gari kwa ajili ya kutoka mahakamani, nilimuona mchumba wangu Shedrack ambaye aliniacha baada ya kugundua kwamba mimi nina jinsia mbili. Wakati nikiwa namtazama kwa mshangao, mara ghafla Brighton alijitokeza akiwa bado ndani ya vazi lake la kiheshimiwa. Alimkwida katika eneo hilo hilo la mahakama kisha kuanza kumshambulia. Ilibidi kwanza nimtake dereva asimamishe gari ili niweze kushuka kwanza ndani ya gari na kuweza kulihendo ama kusolve hili tatizo ambalo Brighton ameanza tena kulifanya hapa katika maeneo ya mahakama, kwa sababu huenda ingeendelea kuwa vile hali ingekuwa mbaya zaidi na pengine kesi ingekuja tena kugeuka na mambo mengine mabaya yakaanza kumtokea Brighton ambaye tayari ameshafanikiwa kunisaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa kucheza mchezo hatari kabisa na kuweza kuniokoa kujinasua katika kesi nzito kama hii hapa ya mauaji. Nini kitafuata katika sehemu inayofuata? Basi kikubwa wewe endelea kusubscribe channel yetu, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele. Kikubwa usiache kucomment. Alika na mwenzio, tukutane tena next time. Mimi sina la ziada. Bye bye.